Habari za siku nyingi marafiki zangu wa Dodoma. Sio za siku nyingi, za miaka mitatu na ushe. Nawashukuru sana, nawashukuruni sana kwa kuja ili tufanye mazungumzo katika kwa notice fupi kweli kweli. Tuna mambo mengi ya kusema na ni vizuri tukayasema na mkayaripoti kwa Watanzania, hasa nyie waandishi wa habari ambao bado mnaweza mkaita vyombo mnavyovifanyia kazi vyombo vya habari, kwa sababu kuna vingine sina hakika kama vinastahili tena kuitwa vyombo vya habari. Naomba kwanza niwashukuru kwa kuja kwenye mkutano huu, mkutano wa kwanza wa waandishi wa habari baada ya kuteuliwa jana kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi pamoja na mgombea mwenza Mheshimiwa Salum Mwalimu. Nianze na masuala ya utaratibu wa kisheria. Kwa mujibu wa sheria zetu za uchaguzi, tume inapomteua mgombea urais au mgombea ubunge, kunakuwa na muda wa mapingamizi wa masaa 24 kuanzia saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi. Siku ya uteuzi ilikuwa jana. Kwa hiyo hesabu masaa 24 kuanzia saa 10 jana mpaka saa 10 leo, kusipokuwa na pingamizi, basi wewe ni mgombea urais au ubunge au udiwani, kwa sababu chochote kitakacholetwa baada ya hapo kinakuwa ni batili, kinakuwa ni haramu. Sawa sawa. Sasa leo muda mfupi uliopita nimetoka katika ofisi za Tume ya Uchaguzi na nilikwenda kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ilikuwa kuwekea wale ambao nadhani hawana sifa za kuwa wagombea urais, kuwawekea mapingamizi. Nakumbuka nilisema kwamba na sisi tunajua vile vile namna ya kuweka mapingamizi. Kwa hiyo lengo la kwanza, sababu ya kwanza iliyonipeleka ofisi za tume ilikuwa kwenda kuwekea mapingamizi wale ambao hawastahili kuwa wagombea urais katika uchaguzi mkuu huu. Na nimeweka mapingamizi kwa wagombea wawili walioteuliwa jana. Nitayazungumza baadaye kidogo. Hilo lilikuwa lengo la kwanza, na lengo la pili ilikuwa kwenda kuangalia kama na mimi nimewekewa mapingamizi, kwa sababu kulikuwa na vitisho vingi sana. Tawekewa pingamizi, sio raia, mara waseme nilifukuzwa ubunge na mahakama ya Spika Ndugai na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo nilikwenda kuangalia mie mwenyewe, sio habari za sikia sema. Mie mwenyewe nilienda kuangalia, je, nani huyu ambaye anataka kuniwekea pingamizi? Na kama limeshawekwa nilichukue mie mwenyewe, sio niletewe. Sasa nimekaa mpaka saa 10:05 za jioni hii katika ofisi za tume, na ilipofika hiyo saa 10:05 nilienda kuwauliza maafisa wa tume, wametengeneza kadawati pale ka Kupokea mapingamizi, nilienda kuwauliza hao wenye dawati, jamani, kuna pingamizi hapa limeletwa dhidi ya ugombeaji wangu, na wakasema hapana. Kawaambia mna hakika? Tuna hakika. Na nilikuwepo pale tangu saa 9:30, kwa sijaona mtu yeyote akiweka pingamizi. Kwa hiyo mpaka kufikia mwisho wa muda uliowekwa wa mapingamizi uliowekwa na sheria za uchaguzi za Tanzania, hakuna pingamizi lolote lililowekwa, hakuna pingamizi lolote lililowekwa na mgombea yeyote wa urais au lililowekwa na mkurugenzi wa uchaguzi au lililowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali au lililowekwa na msajili wa vyama vya siasa. Hao wote niliowatamka ndio watu pekee wenye haki za kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea urais kwa mujibu wa sheria zetu za uchaguzi. Hakuna hata mmoja mwenye haki ya kuweka pingamizi aliyekuwa ameniwekea pingamizi hadi saa 10:05. Chochote kitakachokuja baada ya hapo ni haramu, batili, sufuri, na tutakabiliana. Iliyowekwa na tume ba? Fomu inasema jina la mgombea, haijasema jina la rais. Pingamizi la pili hili linamhusu mgombea John Pombe Magufuli peke yake. Linasema hivi: mgombea huyu hajaambatisha picha kwenye fomu za uteuzi. Hajaambatisha picha. Sasa hebu tuzungumze picha. Sawa sawa? Sawa sawa, eh? Tuzungumze picha iliyopo pale. Tuanze na sheria, kwa sababu ni mapingamizi ya kisheria. Hatuendi yale yanayozungumzwa na wale mnaowafahamu. Haya yako kwenye sheria. Sawa sawa. Kifungu cha 38(4)(b) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha za mgombea kama ambavyo tume itaona ni lazima, zilizopigwa si chini ya miezi 3 kabla ya siku ya uteuzi. Sawa sawa. Sasa hiyo ni sheria. Tunaenda kwenye kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Kanuni ya 37(4a ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge inasema mgombea urais anayependekezwa atawasilisha kwa tume sio zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi fomu yake ya uteuzi pamoja na picha 4 za rangi za ukubwa wa picha za hati ya kusafiria zilizopigwa siku za karibuni. Sasa kitu muhimu hapa ni picha inayofanana na picha za hati ya kusafiria. Mnafahamu passport size?
Yes.
Si mnafahamu?
Ndio.
Unaweza ukapiga passport size kwa mgongo hivi?
Hapana. Hapana.
Unaweza ukapiga passport umeangalia hivi, mpiga picha yuko hivi.
Hamna.
Hiyo ni passport size.
Hamna.
Ukikaa hivi?
Hamna.
Hapo umenena mbele. Na leo nitakuunga mkono kwenye hili. Picha ya passport size inatakiwa unamwangalia mtu Usoni, unaangalia kamera pale ili macho yako yaonekane na masikio yako yaonekane. Hiyo ndiyo picha, na ikatwe kwenye ule ukubwa wa passport size. Sasa kuna mabango mengi sana hapa ya Magufuli yamewekwa, mkayaangalia amekaaje. Halafu mabango, picha hiyo hiyo iliyosambazwa nafikiri nchi nzima kwenye mabango, ndiyo picha ambayo ameipeleka kwenye tume. Amekaa hivi. Kwa kinachoonekana kwenye ile picha ni nusu uso. Nilijaribu kuangalia kama kuna sikio, hakuna. Hiyo sio picha ya passport size. Hiyo sio picha inayotumika kwenye hati za kusafiria. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa niendelee. Kwa amepeleka picha ambayo sio passport size. Inaweza ikawa ni picha nzuri sana kwenye kampeni na nini, lakini sio picha ya kupelekwa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuiambatanisha na fomu za uteuzi. Sawa sawa. Sasa kifungu cha 38(5) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu kidogo cha 4 cha kifungu cha 38, uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili. Sawa sawa.
Sawa mzee.
Uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu cha 38(4). Sasa ni nyaraka zipi hizo ambazo zimetajwa katika kifungu cha 38(4) ambazo isipokuwepo hiyo nyaraka imekula kwako? Sawa sawa. Kinasema kifungu kile 38(4) b, kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha kama ambavyo imeelekezwa kwenye na tume. Sasa tume imeelekeza katika makabrasha yake haya, katika maelekezo yake haya, imeelekeza upeleke picha ya passport size. Picha ya passport size unamwangalia mtu pa, ili uonekane masikio na macho.
Kabisa.
Ukikaa hivi imekula kwako.
Kwako.
Kwa hiyo, waheshimiwa waandishi wa habari wa Dodoma, hayo ndiyo mapingamizi tuliyoyawasilisha leo, na tumeomba hivi kuhusiana na pingamizi la kwanza. Kuhusiana na pingamizi la kwanza nimesema hivi, kwa sababu zote hizo nilizozitaja, ninaiomba tume ikubali hoja hii ya pingamizi na itumie mamlaka yake chini ya kanuni ya 39(8) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge kufuta jina la mgombea John Pombe Joseph Magufuli kutoka kwenye orodha ya wagombea walioteuliwa. Na nimesema hayo hayo kwa pingamizi la pili, na nimesema maneno hayo hayo kwa pingamizi linalomhusu Profesa Lipumba. Sasa nimewasilisha. Tume inatakiwa baada ya kupokea pingamizi inatakiwa kumjulisha mwekewa pingamizi kwa maandishi kwamba bwana, umewekewa pingamizi. Na wakati tunatoka pale tulimuona mkurugenzi na karibu ofisi nzima wakitoka mbio kuelekea kama Chamwino Chamwino hivi inaelekea wametekeleza hilo sharti la sheria.
Sasa baada ya kupelekewa taarifa ya maandishi ya pingamizi, sheria inasema tume inatakiwa kumpatia muda mwafaka wa kujitetea. Kwa hiyo mgombea John Pombe Magufuli na mgombea Profesa Lipumba wanatakiwa wapate muda mwafaka wa kujitetea. Na kwa mila na desturi za mapingamizi ya aina hii ambayo mimi mwenyewe nimeshiriki pingamizi dhidi yetu mwaka 2005 walimwekea pingamizi marehemu mzee Jumbe, na mwaka 2010 walimwekea mgombea wetu Mama Komu, Mama Anna Komu. Kwa utaratibu nao ufahamu, mweka pingamizi na mwekewa pingamizi huwa wanakutana tume, ili mwekewa pingamizi ajitetee, na tume huwa ndio refari. Kwa hiyo nategemea kwamba tume itafuata utaratibu na utamaduni huu mzuri wa kuwakutanisha hao wagombanao, ili haya mambo yazungumzwe kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Kwa nategemea nitakutana na wagombea Magufuli na Profesa Lipumba ili tuyazungumze. Nitashangaa sana kama watakimbia. Hakuna kuwakilishwa na wakili pale. Unakuja mwenyewe. Sawa sawa. Sasa hayo ndio niliyotaka kuyasema kwa siku ya leo. Nimalizie kwa kusema moja la mwisho. Wagombea wetu wa ubunge na udiwani wameenguliwa bila sababu zozote za maana maeneo mengi sana. Maeneo mengi sana. Na hiki ndicho tulichokihofia, kwamba hawa sasa hivi wanaogopa uchaguzi. Wanaogopa uchaguzi kabisa. Kwa wanataka wawe wanashindia mezani. Sasa wagombea wetu wameenguliwa katika maeneo mengi sana.